Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea katika darsa yetu ya kitabu au mudhakiratu ta'limi al-lughati al-arabiyya li ghairi natiqina biha, na tulifikia katika karatasi ya 10 kwa hii nusakh au chapa ambayo niko nao mimi, ambao ni namudhajun, mifano. Na leo hii ni kipengele kipya, kwa hiyo akili inatakiwa iwe makini. Bado tuko katika sehemu ambayo ndiyo asli ya Kiarabu. Narejea tena, ukifeli hapa katika majadili haya huko mbele, yani itakuwa unakokotwa tu. Kwa kwanza, jadwali la kwanza lile limaki vizuri, sawa, wa zile dhamairi 12 zote 12 dhamiran zihifadhi, na vipi zinavyogeuka katika nini, katika fi'il al-mudari, katika kitendo cha al-mudari. Ukishaweza hivyo kuzibadilisha, njoo sasa tuingie katika fi'lu madhi, sawa, fi'lu madhin au fi'lul madhi. Tunaingia leo hapo katika kitendo kilichopita. Alianza na kitendo kilichopo kwa sababu ndio kathratu alistimal, yani kinatumika sana, sawa, au kathratu istimalihi, ni vile kwa sababu kinatumika sana kile kitendo cha fi'lu almudari. Na leo ni fi'lu almadhi, kitendo kilichopita. Kwa hizi dhamiri 12 Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala wa ghafara la, ataziingiza tena dhamiri hizi hizi 12, hakuna uchawi, sawa. Hapa hapa katika dhamiri, katika kitendo gani? Fi'lu al-madhi ataziingiza. Ameshamaliza kule katika fi'lu al-mudari. Sasa umebakia wewe mazoezi na kufanya mazoezi kwa wingi na bidii na kuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie sote. Allahu yaftahu alaina wa alaykum. Sasa anasema isti'malu al-af'ali al-madiyati, kuzitumia vitendo vilivyopita, kuvitumia vitendo vilivyopita, fi dhamairi al-mukhatabati, katika dhamiri ya umzungumzishwaji, zile dhamiri za kuzungumzishwa. Wa ana lilmutakallimi, na ana ya yule mwenye kuzungumza. Kwa ina maana dhamiri atakazotumia ni ngapi? Sitatu dhamairin. Dhamiri ngapi? Sita, ambazo atazitia katika kitendo gani? Kitendo kilichopita. Dhamiri sita atazitia katika nini? Kitendo kilichopita. Na hizi yani ni rahisi sana, sawa. Katika kitendo ambacho ni rahisi ni fi'lu madhi. Kivipi? Urahisi wake unakuja hivi. Asli ya kama tulivyosema, kwa asli tunatumia nini? Ha? Huwa, sio? Tunatumia huwa. Huwa qaraa, sio? Sio ndio alianza nayo? Qaraa, yeye amesoma, sio? Sasa ukitaka kusema mimi nilisoma, ana mimi nilisoma, hapo kazi rahisi sana. Ongeza nini? Ha? Tatu basi, kisha itie dhamma na hii tia sukuni, herufi kabla ya ta itie sukuni ambayo ni nini? Hamza. Kwa itakuwa vipi? Ana qara'tu. Hamza ina nini? Ina sukuni baada ya kuwa na nini? Na fatha. Kule mwanzo ilikuwa qaraa, sio? Alisoma huwa, sio? Wataka kusema mimi nilisoma, wewe ongeza nini? Tatu basi. Ana qara'tu. Ona ndo kama hapa usema ana qara'tu, mimi nilisoma. Ndo fi'lu madhi, kitendo kilichopita, inaitwa past tense katika Kiingereza. Anta utaongeza nini? Qara'ata. Baada ya dhamma utaweka nini? Fatha basi. Sasa hizi zobakia hizi kuanzia anta, anti, antuma, antum, antuna, hizi ndio rahisi. Yaani rahisi kama kusukuma kiwete. Kivipi? Hizi zinaenda zina kama nyimbo fulani hivi. Si nyimbo lakini kuna kama naghma fulani. Yaani ile unavyoitamka na kile kitendo ndio kinavyofanya nini? Vile unavyoitamka ile dhamiri na vile kitendo ndio kinavyofanya nini? Unavyokitamka. Yaani kuna kama kuna ladha fulani, maana yake ndio urahisi wake. Mfano, anta qara'ta. Ona, wewe umesoma. Anti qara'ti. Ona zinavyokwenda. Antum qara'tum, antunna qara'tunna. Zinaendana nini? Dhamiri, kwa sababu anta ndio hiyo qara'ta, anti qara'ti, Kwa sababu kule anti imazia kasra, sio tasi imazia kasra, na huku ndio hivyo hivyo itamalizia kasra qara'ti. Sawa, na kule anta ta imalizia nani? Fatha, na kitendo kitakuwa na nini? Fatha, ta yake ndio qara'ta, anta qara'ta, anti qara'ti. Sawa, ndio hivyo hivyo anta dhahabta, anti dhahabti. Ona antuma, antuma si mazatuna, sio antuma, na kitendo nacho kinamalizia vipi? Hivyo hivyo qara'tuma, dhahabtuma, jalastuma. Yani kuna kama ladha fulani. Kwa maana ndo rahisi, ndo kuambia fi'lu madhi ni rahisi. Antum qara'tum, sio antum maziatum, no, utaweka tu pale qara'tum, utaongezea basi qara'tum, kwa hakuna uzito. Antunna sema tunna, kitendo nacho kitakuwa vipi? Qara'tunna, khalas. Nawaambia leo darasa rahisi sana. Kwa ana qara'tu, mimi nilisoma. Anta qara'ta, wewe ulisoma. Anti qara'ti, wewe ulisoma mwanamke. Antuma qara'tuma, wawili, wanaume au wanawake, hapa hakuna tofauti. Antum qara'tum, nyinyi wingi wanaume mfanya nini? Mmesoma. Antunna qara'tunna, wanawake nyinyi mfanya nini? Mmesoma. Kuna uzito eh? Kwa sababu ni zinaendana, isipokuwa haikuwa haiendani ni ana peke yake, na ana tuongeza nini? Ta yenye dhamma, dhahabtu, ndo hapa katabtu, nimeandika. Katabta, umeandika. Katabti, umeandika mwanamke. Katabtuma, wameandika. Katabtum, mumeandika. Katabtunna, mumeandika wanawake nyinyi. Je, kuna uzito? Hapana uzito, wepesi. Leo tutaipita haraka haraka ili tuende topic nyingine, kwa sababu hakuna uzito. Haya, nitatafsiri ile ya mwanzo tu, nyingine tutaziachia hivyo. Dhahabtu, mimi nilienda. Sawa, dhahabtu, mimi nilienda. Hiji ni kitendo kilichopita, nilienda. Ukisema ninaenda hivi sasa hivi, eh? Ana dhahabtu. Sasa hivi ninaenda.
Ana adhhabu.
Aba Hazim, kaifak? Ana adhhabu, mimi sasa hivi naenda. Anta dhahabta, ukisema sasa hivi mimi nina huyo dhahabta, manake umeenda. Hal dhahabta ila alkiuyu fi ams? Je, ulienda Kiuyu jana? Naam, madha? Eh?
Naam, dhahabtu.
Naam, dhahabtu. Naam, barakallahu fik. Bas nilienda. Sawa? Nilienda. Ukitaka kumwambia je unaenda, utaambia vipi? Anta tadhhabu, wewe unaenda. Una uzito? Hamna. Anti dhahabti, wewe ulikwenda. Ehe, anaenda, wewe unaenda. Mwanamke waambie, utaambia vipi? Anti tadhhabina. Meleka. Haya, antuma, ehe, dhahabtuma, nyinyi wawili mlienda. Utakawaambia nyinyi wawili mnaenda hivi sasa hivi, utaambia vipi? Eh, antuma tadhhabani. Sawa. Haya, antum dhahabtum, nyinyi mlienda. Utaambia nyinyi mnaenda hivi sasa hivi, utaambia vipi? Aba Hazim,
Tadhhabuna.
antum tadhhabuna. Barakallahu fikum. Sio antunna, utakawaambia je hapa dhahabtunna, nyinyi mlienda. Utakaambia saizi mnaenda, utaambia vipi?
Tadhhabna.
Tadhhabna. Barakallahu fikum. Una uzito?
Hapana.
Hapana uzito wowote. Barakallahu fikum. Mimi sitafsiri tena. Raja'tu ni kurejea, nilirejea. Raja'tu, raja'ta, raja'ti, raja'tuma, raja'tum, raja'tunna. Jalastu niliketi au nilikaa. Jalastu, jalasta, jalasti, jalastuma, jalastum, jalastunna. Sawa? Ehe. Dakhaltu niliingia. Dakhaltu almasjida, niliingia msikitini. Sawa? Dakhaltu, dakhalta, dakhalti, dakhaltuma, dakhaltum, dakhaltunna. Sawa? Akaltu. Sawa? Nilikula. Akaltu. Akaltu, akalta, akalti, akaltuma, akaltum, akaltunna. Basi khalas, jambo liko hivyo.
Wala hakuna uzito wowote. Tumalizia na namudhajun fil jumali, mazoezi au mifano, afwan, mifano katika sentence. Sasa anazitia katika sentence, asema ana qara'tu alqur'ana alkarima amsi. Mimi nilisoma Qur'ani tukufu jana, ndo amsi. Amsi ni jana, amsi ni jana. Kesho inakuwa vipi?
غدا.
Ghadan, kesho. Amsi jana. Elewa hiyo vitu, amsi, ghadan. Ana qara'tu alqur'ana alkarima amsi, mimi nilisoma Qur'ani tukufu jana. Qara'tu. Anta qara'ta alqur'ana alkarima, wewe ulisoma Qur'ani tukufu. Anti qara'ti alqur'ana alkarima, wewe mwanamke ulisoma Qur'ani tukufu. Antuma qara'tuma alqur'ana alkarima, wawili nyinyi wanawake au wanaume, wanaume au wanawake mmesoma Qur'an tukufu. Antum qara'tum alqur'ana alkarima, nyinyi wingi wanaume mmesoma Qur'ani tukufu. Antunna qara'tunna alqur'ana alkarima, nyinyi mmesoma Qur'ani tukufu. Ana katabtu risalata, mimi niliandika barua, ila almuallimi, kwenda kwa nani? Kwa mwalimu. Ona sentence hizo, anakufungua ni kichwa pole pole. Anta katabta risalata ila sadiqika, wewe uliandika. Anta katabta risalata, wewe uliandika barua, ila sadiqika, kuelekea kwa nani? Rafiki yako. Anti katabti risalata, wewe uliandika barua, ila Maryama, sababu ni ismu la yansarif, waweza kusimamia kwa sukuni pia. Anti katabti risalata ila Maryam pia yafaa, lakini ila Maryama mpaka mwisho. Antuma katabtuma arrisalata ila Zainaba, sababu ni ismu la yansarif, au ila Zainab, wewe nyinyi wawili mliandika barua kuelekea kwa Zainab. Antum katabtum risalata, nyinyi wingi mliandika barua, ila almudarrisi, kuelekea kwa nani? Mwalimu. Antunna katabtunna risalata, nyinyi wawili muliandika barua, afwan, antunna, nyinyi wingi wanawake, sio? Katabtunna, muliandika arrisalata, barua, ila almudarrisi, kuelekea kwa mwalimu. Imeeleweka? Je, kuna uzito wowote? Tadribun, mazoezi, ili tukija kesho tumalizie tu namudhaji, mifano katika fi'lu al-af'al al-madhiya katika dhamiri za nini? Ghaiba na nahnu. Basi sababu muda mrefu na kitabu si kidogo hichi, tukiwa chote tukimalize tutafute kitabu kingine tusome, na tukitoka hapa tuingie kitabu kingine. Kwa hiyo ndio tumalizia tadribun, mazoezi. Isti'malu al-af'ali al-atiyati, kutumia vitendo vinavyofuata, kama fil amthilati sabiqati, kama mfano, kama katika ile mifano iliyotangulia nyuma. Haya, tumia sasa. Dhahaba utatumia vipi? Ni zamu yenu, si zamu yangu tena mimi. Dhahaba itumie.
أنا أذهب.
Hatuko katika fi'lu madhi, fi'lu mudhari, tuko katika fi'lu gani? Fi'lu al-madhi au fi'lun madhi.
أنا ذهبت إلى المدرسة.
Ana dhahabtu ila al-madrasati. Jazakallahu khairan. Ahsant, mashaallah. Rajaa. Rajaa maana yake ana dhahabtu ila al-madrasati, mimi nilienda wapi? Madrasa. Rajaa ni kurejea. Tia ni mfano. Naam.
أنت رجعت
Anti rajati
إلى السوق.
min as-suqi. Barakallahu fik, ahsant. Wewe mwanamke umerejea kutoka sokoni. Jazakallahu khairan. Jalasa. Weka mfano hapo. Jalasa. Naam, naam.
أنت جلست.
Naam. Anayejaribu anyanyue mkono. Wewe unataka kujaribu sio? Naam, nyanyua mkono. Ah, naam.
أنت جلست.
Tamam. Anta jalasta. Naam, naam. Ya Aba Hazim, hayyak Allah. Anta jalasta? Msaidieni. Ala al-kursi. Wewe umeketi, umekaa katika nini? Kiti. Ahsantum, barakallahu fikum. Dakhala, ameingia. Naam. Mfano, naam.
Naam, naam, jaribu, usione haya, usiogope. Weka vitu. Naam.
Antuma dakhaltuma ila almasjid.
Antuma dakhaltuma almasjida. Basi tosha. Mashina. Nyinyi mmeingia msikitini. Jazakumullahu khairan. Naam, ehe. Akala, wengine wajaribu, mbona mikono ni hiyo hiyo tu. Akala. Naam ya sheikhana. Tafadhali.
Antum
Antum jazakallahu khairan, lakini ni fi'lu mudhari, tutaka fi'lu madhi. Afwan. Naam. Tutaka fi'lu madhi. Ehe. Ehe.
tum
Ehe. Naam. Antum akaltum. Ehe, nini? At-ta'ama. Jazakallahu khairan. Mashaallah, ahsant. Sahihi kabisa. Sah. Nyinyi mumekula chakula. Khalas. Daraba. Ehe. Daraba. Naam, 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 naam. Mbona wengine vichwa viko chini? Tunaweza kukatika vichwa. Naam, naam, naam. Barakallahu fikum. Istayqidhu minan nawm. Amkeni kutoka usingizini. Naam.
Antuma darabtuma alwalad.
Antuma darabtuma alwalada. Ni mwempiga nani? Mtoto. Sahihi kabisa. Naam, ehe. Mwingine shariba, shariba amekunywa, ehe. Nani atajaribu? Nani atajaribu? Naam, naam, naam. Huyu mwachiwe kwa sababu wewe umetoa mili, mwache naye apate mili. Naam. Ehe, shariba.
Antunna sharabtunna
Antunna sharabtunna, ehe.
الماء.
Almaa au allabana, yote sawa. Maji. Nyinyi wanawake wingi mmekunywa maji au maziwa. Barakallahu fikum. Kanasa. Kanasa, ma maana kanasa? Barakallahu fikum.
Fagia.
Kanasa amefagia au alifagia, ndio. Mfano utasemaje? Naam, naam, naam ya ikhwa. Naam, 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 naam. Jazakumullahu khairan. Naam, ahsantum. Naam.
Antum kanastum
Antum kanastum.
saqaf.
Fi saqafi. Saqaf. Saqaf ni hivi? Dari. Kwa nyinyi mmefagia dari, dari yafagiwa. Sawa, mfano mzuri mashallah. Au antum kanastum almasjida, ndo rahisi zaidi. Barakallahu fik. Naam, hewe.
كنستم في المسجد.
Antum kanastum fil masjid. Pia nzuri. Mashallah, ahsant.
Antum kanastum fina almanzil.
Antum kanastum fina manzil. Sawa, mmejaribu yote, barakallahu. Masaha, nini maana masaha? Ma maana masaha?
Amefuta.
Kufuta au amepangusa, sawa. Ehe, naam, mfano. Mfano. Naam.
أنا أمسح السبورة.
Ana amsahu as-saburata, mimi nafuta ubao, au ana amsahu ala as-saburati, mimi nafuta ubao. Barakallahu fik. Lakini hii ni fi'lu al-mudari, taka fi'lu madhi itasemaje? Ehe, ana masahtu ala as-saburati, mimi nilifuta ala as-saburati, sawa, nilifuta katika ubao. Masahtu ala saburati. Barakallahu fikum. Haya ya mwisho nama. Ma maana nama?
Amelala.
Amelala au alilala. Ehe, katika mfano utasemaje? Naam, mfano mtu atoe. Kila mmoja atoe mfano wa nama. Ehe, anza wewe hapo. Nama, ehe. Nama, naona tutategeana, kuna watu wengine wazungumzi. Nama, ehe. Nama, toa mfano wa nama. Nama. Nani anajua? Naam, Sheikh. Barakallahu fik, tafadhali.
نمت حتى الآن.
Nimta hata al'an. Umelala mpaka sasa hivi, lakini uniweka katika sehemu ni kwa vizuri, katika kitu yani. Umejaribu, barakallahu fi, sawa kabisa. Nimta hata al'an, umelala mpaka ha?
حتى الآن. نمت في المسجد حتى الآن.
Ana barakallahu fi, ahsant. Nimta fil masjid hata al'an, umelala msikitini mpaka sasa hivi. Yani ashangaa. Wewe unataka kusema eh? Ha? Ah, nimta anta. Mwingine anataka kusema eh?
Namtu.
Namtu.
Namtu ala sarir.
Ana jazakallahu khair. Namtu ala sarir. Lakini sahihi ni kwa vipi? Nimtu ala sarir. Barakallahu fikum, umejaribu. Nimelala juu ya kitanda. Au nimtu ala alfirashi, nimelala katika godoro. Sah, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Wa ahsana Allahu ilaykum, Allahu yaftahu alaykum wa alayna. Tafikia hapa insha Allah. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la.